E bana, mi sijajua hii tunaweza tukaiwekaje, aidha ni serious issue fulani ambayo kweli ipo serious ama ni utani ambao Dulla Makabila pia ameamua kumtania Haji Manara. Mimi na wewe tutasaidiana hapo kwenye comments, nini maoni yako kufuatia hii story ambayo nakusimulia hapa. Kuna video clip ambayo inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii ya ambayo imepostiwa na Dulla Makabila muda mfupi uliopita, lakini video hii hapa inaonyesha Dulla Makabila alikuwa ameamka asubuhi, lakini mara baada ya kuamka aliona njiwa mweusi dirishani mwa chumba chake alichokuwa amelala. So kuna sauti pia ambayo inasikika pale akisimulia mkasa mzima. Dulla Makabila mwenyewe anasema kwamba Watanzania tumwombee msamaha kwa mzungu, akiwa na maana kwamba Haji Manara anamuita hivyo, lakini lengo hasa la kumwombea msamaha ni kwamba ameamka na kukuta njiwa mweusi dirishani mwa chumba alichokuwa amelala. Kwa hiyo anahisi kama vile Haji Manara atakuwa amemtumia njiwa huyo kufuatia current situation ambayo inaendelea, kwamba Haji Manara pia alizungumza kuhusiana na wimbo wa Dulla Makabila, wimbo ambao unaitwa Furahi. Lakini pia muda mfupi uliopita Haji Manara alikuwa na press conference ambayo pia ilikuwa inamhusisha mchumba wake ambaye ni mke wake mtarajiwa pia Zailisa Naila wa Jua Kali, na ile press conference ilikuwa imeitisha vyombo mbalimbali vya habari kutoa taarifa kwamba Zailisa amepata pia deal jipya, ni deal la kuwa brand ambassador wa kampuni mojawapo hivi ya mavazi huko jijini Dar. Sasa wakati anazungumza pale, Haji Manara pia aliulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea yeye pamoja na Dulla Makabila. So yani tuseme kwamba ametoa maagizo moja kwa moja ambayo yanamlenga Dulla Makabila kusema kwamba yeye ni mtu mzima sana, haiko pale kwa ajili ya kumzungumzia yule mtu. Lakini kitu kikubwa ambacho kimetafsiriwa pale ni kwamba Haji Manara amempiga mkwara mzito sana Dulla Makabila. Lakini ndio muda huo huo ambao pia Dulla Makabila alikuwa na share hapa hii video clip. Na kuwekea hapa video clip uitazame alafu tuambie nini mawazo yako, lakini nini pia maoni yako kufuatia hichi ambacho amezungumza Dulla Makabila. Kwenye upande wa caption ameandika, naombeni msamaha kwa mzungu da mpaka naogopa. Lakini pia kasindikiza na emoji za vilio kuonesha kwamba anaumizwa na kile ambacho amekutana nacho. Hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la VOT Media TZ, lakini Instagram pamoja na X unatupata at VOT_media. VOT Media pia pale YouTube, subscribe, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki pia. Na habari njema ni kwamba unaweza ukawa dereva mzuri na ambaye anazingatia usalama barabarani kwa kutumia Nyota Driving School ambayo wako mtaa wa Mkuyuni, Raksiri, Mwanza. Bye bye.
Watanzania, nimeamka asubuhi nimekutana na hiki kitu jamani. Kweli? Kweli jamani? Tusifanyane hivyo jamani. Mzungu nimemkosea nini? Nimetumiwa njiwa mweusi. Hello. Tutakuja kuuana sasa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.